Kwa faida yule ambaye asiyekufahamu ama kwa faida yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, huyu anayezungumza naye leo hapa ni nani?
Mimi ni Padre Deogratius Simon Mwageni.
Ndio.
Ni padre wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora.
Ndio.
Kwa kuzaliwa nazaliwa jimboni Njombe.
Ndio.
Nilizaliwa parokia ya Mundindi na baadaye nikakulia parokia ya Mavanga jimboni Njombe.
Ndio.
Baada ya shule basi nikajikuta baada ya form 4 nikachaguliwa kuja Tabora Boys, shule ya uvulana.
Ndio.
Na hapo nikaenda na masomo na ndio safari yangu ya kuwa Tabora ilivyokuwa.
Unaweza kutukumbusha kidogo na miaka hiyo wakati unakuja Tabora Boys?
Ndio.
Ndio.
Nilifika Tabora Boys mwaka 1996 na hapo nikaenda na masomo kwa miaka miwili, na baadaye baada ya kumaliza shule
Ndio. Ndio.
kwa bahati tu nikapata wito wa kuwa Tabora.
Ndio.
Labda nikiangalia safari yangu ya wito hasa nianze nyuma, kwa sababu mimi nyumbani nilipozaliwa, hiyo parokia ya Mundindi niliyozaliwa, nilizaliwa Kigangoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wazazi wangu ni Wakristo, nilibatizwa nikiwa mdogo.
Ndio.
Lakini kwa sababu ni mbali kutoka parokiani mpaka Kigangoni, tulikuwa tunaenda kanisani mara chache.
Ndio.
Namkumbuka mama alikuwa ananichukua,
Ndio.
ananipeleka, kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza.
Ndio.
Bas ananipeleka kanisani mara chache Jumapili, mara nyingine tunasali pale Kigangoni. Maisha yakaenda hivyo. Nilifika darasa la pili ndio nikaanza kutambua kwamba kumbe kuna mafundisho zaidi ya kuhusu imani.
Ndio.
Hapo nilikuwa na katekista maarufu anaitwa Mzee Nathaniel, sasa ni mzee sana.
Ndio, bado yupo.
Yupo na kwa kweli naona alinisaidia sana.
Ndio.
Sasa alikuwa anakuja kufundisha vipindi vya dini shuleni pale tuko wadogo. Alikuwa anapenda sana kuchora picha. Kwa hivyo anafundisha kwa njia ya picha, Mungu anachora picha namna gani. Basi ile ilinivutia sana. Lakini nikiwa hapo tukaanzisha kwaya ya shule. Kulikuwa na padre paroko wetu ambaye kwa kweli alikuwa anapenda sana muziki, alikuwa anapenda sana kuimba.
Ndio.
Kwa hivyo akaanzisha kwaya ya wanafunzi wa shule na mimi nikajiunga hapo, tulikuwa wadogo tunaimba. Na nyimbo hizo zilibaki miaka yote kwenye akili yangu.
Kwenye akili yako. Ndio.
Kwa hivyo hiyo nikaona kumbe kuna kitu kizuri. Kwa hivyo nikawa napenda, tulikuwa tunasali kila Alhamisi jioni, misa ya wanafunzi watoto.
Ndio.
Kwa hivyo tukitoka nani shuleni tunakimbia kusali. Hicho kipindi cha kusali nilikuwa sikwepi kwa sababu ya kuimba.
Ndio.
Bas paroko huyu kwanza alikuwa anafundisha mwenyewe, kutufundisha nyimbo rahisi rahisi, lakini vile vile akisali misa alikuwa anapenda sana kuimba.
Ndio. Ndio.
Wale wanaomfahamu ni Padre Crispin Mwageni ambaye almaarufu jina lake ni Yalila. Ni mzee sasa yupo, lakini mzee huyu alipanda, alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa anapenda kuimba. Kwa hiyo hilo ni sana. Baadaye kwa sababu ya mazingira yale nilikuwa natoka Kigangoni, basi baba akashauriwa kwamba mtoto huyu anaweza asifike mbali. Kulikuwa na binamu yake ni mwalimu wa shule ya msingi, ndio alikuwa anaishi hicho kijiji cha pili Mavanga. Kwa hivyo nikapelekwa kule kusoma kwa mwalimu, kwa sababu ili nisome kwa ukaribu shuleni, nisimamiwe karibu.
Ndio.
Nilivyoenda huko ndio nikapata bahati ya kuwa karibu na masista.
Ndio.
Kwa hivyo nimetoka hapa parokiani Mundindi, hakuna masista, kufika kule kuna masista. Na sista mmoja tulimzoea ni marehemu sasa, Sister Hildegard. Yeye alikuwa anapenda kuja kufundisha shuleni kila Jumanne.
Ndio.
Na alikuwa anatembea karibia kilomita 17 kutoka nyumbani kwao kuja shuleni kwetu. Sasa sister huyu aliteua watoto wachache na mimi nikiwemo, tuwe kama mapadre. Alikuwa anatuita mapadre, mapadre wangu, wa seminari wangu. Kwa hivi na mimi nikawa humo, akatutrain, akatufundisha kutumikia, na akatufundisha kusoma masomo, akatufundisha sala. Naweza kukumbuka kabisa siku moja tulikuwa kengele imegonga tunaenda nyumbani, kwa sababu nilikuwa naishi kwa mwalimu na wadogo zangu wa pale nyumbani. Nenda nyumbani kwenda kula mchana. Kumbe sisi anakuja nyuma. Kama unavyojua tabia zetu watoto, tulifika pale tukaanza kula bila kusali.
Ndio.
Tumeona chakula, njaa zimeuma, tukachukua chakula tukaanza bila kusali. Sister yule kumbe alikuwa anatufuatilia nyuma. Alipofika akauliza, mmesali? Tukabaki tumetoa macho.
Kwa kweli alinyang'anya chakula. Hatukula siku ile. Aliponyang'anya chakula akakitunza na akaja akawaambia wazazi kwamba watoto hawa mwafundishe kusali.
Ndio.
Basi tangia hapo ilikuwa tukirudi kwenda kula lazima mmoja wetu akumbushe mmesali.
Ili msinyang'anye tena chakula.
Yani kwa kweli tulikuwa tusiposali sisi atatokea hapa, huwezi kujua anatoka wapi. Kwa hivyo nalikumbuka tukio hilo sana, na akawa anatutia moyo, anatuita mapadre wangu, waseminari wangu. Basi baadaye tukamaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba nilipata changamoto kidogo, kwa sababu kwanza wakati ule shule sio nyingi, waliofaulu tulikuwa wachache. Nilichaguliwa kwenda shule wakati ule shule za wazazi. Kuna shule ya sekondari inaitwa kule Njombe, ilikuwa inaitwa Madunda. Shule hii nilienda term moja.
Ndio.
Nikafika huko nikakaa. Nilivyorudi likizo, kuna mwenzangu alikuwa amechaguliwa kwenda Mafinga. Kumbuka hapo sina idea ya seminari.
Ndio.
Mwenzangu ameenda Mafinga seminari. Kule aliporudi, huyu ndugu alikuwa anaitwa Batazari Mlelwa. Alivyorudi tukakutana likizo ile mwezi wa 6. Ndio akaniambia, kwanza akaniongelesha Kiingereza mimi sijui. Mwenzangu anajua. Ile ilinivuta sana.
Mwaka gani huo Father?
Ilikuwa mwaka 1991.
Ndio.
Akaniambia, sasa bwana, wewe unasoma nini huko kama miezi 6 hujui hata Kiingereza? Ndio akanishauri akasema, badili. Nikupe njia, badili. Na kubadili kwenye sasa nitafanyaje? Akasema kwamba kwa kweli kuna shirika la kitawa la Augustinian liko karibu sana na parokia ya Mavanga. Kutoka Mavanga mpaka kule kwa Augustinian, shirika nyumba yao Mahanje, sio mbali. Akanielekeza kule unaweza kupokelewa. Kwa hivyo akanipa mbinu, akasema wewe nenda paroko kwa paroko, ongee naye halafu uende. Nikaenda kwa paroko ambaye wakati huo marehemu Gerald Sanga. Nilipofika paroko hakunipokea. Kwamba niliogonga sio ratiba yangu. Mimi nimeambiwa tu na kijana mwenzangu kwamba nenda kwa paroko. Lakini paroko ana ratiba zake.
Una appointment?
Sina appointment. Kwa hivyo alinifukuza.
Ndio.
Sasa nina kazi nyingi, ondoka. Nikawa disappointed. Baadaye nikabahatika kumpata paroko msaidizi. Siku ya pili yake nikaenda tena paroko msaidizi, nikamwona, nikamweleza. Yule paroko msaidizi kwa kweli ndiye aliye influence kwamba niende nikaonane na paroko. Akamwambia paroko, huyu mtu ana shida, huyu mdogo ana shida. Bas akanisikiliza. Bahati nzuri aliamka vizuri siku hiyo, akanibeba kwenye gari mpaka Mahanje. Kufika Mahanje aliniacha pale bila kuniintroduce.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikafika hapo, sijawahi kutembelea nyumba ya watawa wala, nikafika hapo nikaanza kutembea, kuna mabrother. Bahati nzuri nilikuwa sijui tu, bahati nzuri kukawa na kati ya waseminaristi wako likizo, alikuwa ni mseminari ambaye anatoka kijijini kwetu hapo Mavanga, ambaye sasa ni padre Father Faustin Mlelo.
Ndio.
Sasa ilikuwa mwaka wa uchungaji, yuko hapo, akaona kijana na zubapa, akaanza kuniuliza we nini? Ndio nikamwambia mimi ni fulani natoka Mavanga. Sasa kumbe wazazi wangu na wazazi wake wana uhusiano fulani na anawafahamu.
Ndio.
Akasema wewe ni mtoto wa fulani? Nikamwambia ndio. Bas akanipeleka kwa padre mlezi, akaeleza kwamba huyu kijana, nilieleza kwanza nia yangu kwamba nimekuja hapa mimi nataka kujiunga na shirika. Kwa nini umechelewa? Nikaeleza kilichonichelewesha na nikamwambia namna gani. Bas yule fratela akanipeleka. Fika kule wakaniambia niandike barua. Nilivyoandika barua wakanipa siku hiyo hiyo, wakasema andika barua.
Uliandika siku hiyo yani? Ndio.
Nilivyoandika barua nikapeleka, wakaniambia tukupe mtihani. Wakanipa kama mtihani kwa kweli.
Mtihani wa nini?
Kunipima niko level gani, kwa sababu wenzangu walishaanza. Kumbuke wenzangu walianza pre-form 1 mapema.
Ndio. Ndio.
Mimi ndio nafika. Nikafanya ule mtihani nikafanikiwa. Ndivyo nilivyojiunga nao Augustinian.
Ndio.
Kwa hivyo nikaenda nao mwaka ule tukamaliza, kwa sababu ilikuwa pre-form 1 mwaka mzima. Sasa mimi nilifanya pre-form 1 kama miezi 6.
Ndio.
Tukaenda baadaye nikachaguliwa, nikapangwa kwa sababu walikuwa hawana seminari yao, nikapangwa seminari ya Hanga, seminari ya Wabenediktini. Tulienda kule kwa wanagawa, walikuwa wanagawa wao wanapeleka maua kule Hanga ama Likonde seminari. Mimi nilipelekwa Hanga seminari Songea.
Songea. Ndio.
Kwa hivyo nikasoma pale form 1, form 2, form 3. Nilipofika form 4, naingia form 4, nikapata changamoto.
Ndio. Ndio.
Na changamoto yenyewe kwa kweli nafikiri ni utoto.
Ndio.
Changamoto ile kwanza nilichelewa kwenda seminari. Yaani tumeenda likizo ile ya mwezi wa 12 form 3, kurudi shuleni nikachelewa.
Ndio.
Nilikuwa na sababu. Na sababu yenyewe nilichelewa shirikani kwa sababu alinipa responsibility niwapokee kwanza wadogo zangu. Mimi nilikuwa napenda muziki.
Ndio.
Kumbuka ile influence ya yule father kule mwanzoni.
Kwa hivyo nikiwa shirikani nikawa nimefundishwa zaidi muziki na nini. Sasa wanaokuja wapya pre form 1 wengine, niko form 3 hapo naingia form 4. Wakaniambia kwa sababu subiri kidogo uwaelekeze hao wapokee ile Disemba kabla ya Januari, halafu taenda. Nikachelewa siku 3 seminari. Na aliyenichelewesha ni mlezi. Na mlezi hakunipeleka shuleni. Nikaenda shuleni sina barua. Kufika pale rector hamna simu.
Na wakati huo hamna habari ya simu. Ndio.
Kufika pale rector akaniambia kwamba kwa kweli tulichelewa kama watatu wa shirika moja. Akamwambia kwa kweli kwa vile umechelewa siwezi kuwapokea. Na ilikuwa jioni kama saa 12:30 nakumbuka. Kumbuka ni giza, na kutoka pale Hanga ni kijijini.
Ndio.
Huna rector akasema sikupokee, urudi shirikani. Sasa nikawaza kurudi shirikani saa hizi nitarudije, hakuna usafiri. Kwa kweli niligafirika, niliona kama naonewa, nanyanyaswa. Na moja ya neno ambalo nakumbuka nilisema, nasema Barek tunaninyanyasa. Hilo neno lilimuudhi rector. Rector akasema sasa kwa vile umesema na kunyanyasa na kurudisha shirikani kwako. Ili akaandika barua, akanipa barua. Alichoniruhusu ni kwenda kulala pale pale utawani. Sikulala seminarini siku hiyo.
Ndio.
Nikapewa barua ya kurudi. Nikarudi kule shirikani. Kufika shirikani, yule father mlezi ambaye alinichelewesha naye akaona mambo yamekuwa magumu kwa sababu hakuwa na sababu ya kunichelewesha na wenzake wangemhoji.
Ndio. Gumu.
Niliporudi shirikani nafika pale, akaambia basi tulia, sasa possibility ukae mwaka mzima. Ukumbuke wenzangu wako form 4 wanaingia Januari hiyo.
Ndio. Ndio.
Naambiwa nikae mwaka mzima ili niingie tena form 4 mwaka mwingine, wanitafutie seminari nyingine mwaka mwingine. Bahati nzuri yule father, yule aliyenipokea, yule nisema Father Faustin Mlelo anayetoka kijijini kwetu, akapata taarifa hizi, na alipopata taarifa hizi akaniita, akaniuliza, sema wewe kuna shida gani?
Ndio. Kijiji kwenu. Ndio.
Nikamueleza ilivyotokea. Akanishauri akasema, hili ukibaki hapa yani sikushauri kabisa, afadhali nenda kafanye, hakikisha unafanya mtihani wa form 4. Sasa mimi sijui nitafanyaje. Wakati huo yeye alikuwa kidogo ni senior sasa kwenye shirika. Basi nakumbuka alinipa dola 100, hela ya nje, dola 100.
Ndio.
Akasema hii fedha hii itakutosha. Nenda katafute, usiwasumbue wazazi, katafute shule, nenda ufanye mtihani, katafute kituo ufanye mtihani.
Ndio.
Hiyo experience ilikuwa ngumu sana. Nikarudi parokiani.
Ukarudi sasa kijijini kwa nyumbani.
Ndio kijijini, ndio kwamba nifike pale, nilipoti kwa paroko nini kimetokea, kwa sababu siwezi kuendelea tena seminarini kule Hanga.
Ndio.
Narudi kufika parokiani, bahati nzuri yule paroko ambaye mara ya kwanza alikuwa mgumu kidogo, na ni kweli alikuwa tafu, wanaomfahamu marehemu Father Gerard Sanga alikuwa kidogo ni tafu. Paroko hakuwepo, alikuwa amesafiri. Bahati nzuri nikamkuta paroko msaidizi yule aliyeniunganisha naye, aliyenisaidia.
Kusaidia. Ndio, ndio, ndio.
Nikamueleza, na huyu paroko alikuwa rafiki, alikuwa friendly kwa vijana, huyu msaidizi. Nilivyomueleza issue ile, siku ile ile akawasha gari. Just imagine, ilikuwa ni bahati tu, akawasha gari.
Ndio.
Tukaenda mpaka Hanga kutoka Mavanga. Kufika Hanga tukachukua mizigo.
Ndio.
Tukatoka hapo mpaka Njombe mjini. Kufika Njombe nikamueleza nina hela hii nimepewa father dola 100.
Dola 100.
Akanisaidia kwenda kuchange. Akaenda pale jimboni, palikuwa na utaratibu wa kubadili fedha, akabadili.
Na nafikiri ilikuwa pesa nyingi sana.
Ndio, yani wakati ule hata sikumbuki ilikuwa shilingi ngapi, lakini mimi interest sikuwa fedha nyingi, nilikuwa nataka niende shuleni.
Ndio.
Baada ya hapo akatoka hapo akanipeleka shule. Kumbe alikuwa na rafiki yake ambaye aliacha utawa kule Hanga. Alikuwa anafundisha shule moja inaitwa shule ya Uwemba Sekondari. Akanipeleka hapo, akaongea naye, alikuwa academic pale. Akaongea naye kwamba bwana fanya. Ndivyo nilipokelea Uwemba. Nilipokelewa pale mwezi wa 3, nikasoma hapo shule mpaka form 4, nikamaliza. Nilipomaliza nikafaulu.
Ndio.
Hasa scenario hii ikarudisha kabisa yote kuhusu wito. Yani completely kuanzia pale. Kumbuke na miezi karibu 9 nimekaa Uwemba Sekondari, na kule namna nilivyokuwa treated nikaona sio fair. Nikaona wito haupo tena. Basi nikaendelea na maisha. Matokeo yakatoka. Nikarudi kwanza kijijini baada ya matokeo ya form 4, kabla ya matokeo ya form 4 nikarudi kijijini nikakaa hapo. Baada ya kukaa pale kijijini matokeo yakatoka. Nimepangwa Tabora Boys. Nikawaza sasa ni kitu gani hiki, ngoja niende Tabora Boys.
Unarudi tena.
Narudi. Yani ukumbuke niko form 4, nimemaliza form 4, matokeo yametoka, nimepangwa kwenye Tabora Boys, sikufahamu na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bahati nzuri wakati naangalia kwenye magazeti, rafiki yangu mmoja naye tulisoma naye kule Hanga, naye amepangwa Tabora Boys.
Yes.
Kumbuka mimi nimehamia shule nyingine, wenzangu wamebaki kule, amemaliza shule, naye amepangwa Tabora Boys. Ndio nikamtafuta kwa sababu vijiji vilikuwa vya karibu. Nikamwambia bwana, Hivi kwenda Tabora Boys inawezekana? Akasema twende. Akanitia moyo kwamba twende. Bahati mbaya tukapoteana kabla ya kuja safari ya kuja Tabora Boys. Nimepanga naondoka, nakumbuka mzazi alinipa shilingi 70,000.
Ndio.
Aliponipa 70,000, hii ndio hela yote ya kwenda nayo shuleni. Nimetoka kijijini, nimefika Mafinga, naangalia ile hela haipo. Kimsingi niliibiwa yote, yani niliibiwa yote. Hapo niko hapo Mafinga, nilibabaika sana. Sasa safari siwezi kuendelea nayo na hela sina, nikapaswa kurudi. Nirudije? Kulikuwa na mapadre pale Mafinga seminari, nikaenda kujieleza. Akili nisogea tu nijieleze.
Ndio.
Mapadre pale walikuwa wanaotoka Njombe, wakanisaidia nauli ya kurudi nyumbani. Nilivyojieleza wakanisaidia nauli ya kurudi nyumbani. Nimefika Njombe mjini, kabla sijapanda kwenda kijijini, nikakutana na rafiki yangu mwingine tena ambaye tulisoma naye pale Uwemba.
Ndio.
Akaniambia kama umepata shida hii, nenda pale Uwemba pana Father TM. Huyo Father TM ni mzungu, alikuwa Mjerumani nafikiri.
Ndio.
Sasa huyu anasaidiaga watu, kwa sababu kirudi nyumbani kule hutapata hela tena, jieleze atakusaidia.
Na ungebaki kimsingi.
Kabisa.
Ndio.
Nikaenda pale kwa Father nikajieleza. Father yule from nowhere akasema andika barua. Nikamwonyesha barua yangu ya uchaguzi kwenda Tabora Boys. Akasema andika, apatanisha, eleza maelezo yako. Nikaandikiwa, akanena, nilivyoandika barua ile akanipa fedha ya ada ya mwaka mzima pamoja na nauli ya kuja Tabora Boys.
Ndio.
Nakumbuka wakati ule nilipewa ilikuwa 122,000 nafikiri. Nilipopewa fedha hii nikarudi kwanza kijijini kwenda kuambia wazazi kilichonipata.
Ndio.
Halafu baada hapo nikaanza safari kuja.
Walipokeaje swala la kuibiwa?
Kwanza hawakuamini. Hawakuamini kwa nini? Kule kijijini kuna wazee walikuwa wanawaambia, wasema vijana wa siku hizi ni matapeli, yani hii hela amekula njiani, ameamua kuja kuwaibia tena.
Ndio.
Kwa hiyo baba akasema kama hutaki shule baki hapa. Sasa kwa sababu Father TM alishanipa fedha, nikawa na jeuri ya kuondoka.
Ndio.
Sasa mimi naenda shuleni.
Ndio.
Basi nyuma yakawa maneno mengi, Mungu huyu, yani tena anasema kama hutaki shule, kama nataka kuoa wewe baki hapa, oa, maisha yaendelee. Basi nikaondoka nikaja Tabora Boys. Nimefika Tabora Boys nikapokelewa, nikachaguliwa kwa sababu nimetoka seminarini, kumbuka, hafu napenda mambo ya kuimba. Nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa TYCS jimbo, nilikuwa form 5.
Jimbo Kuu la Tabora?
Ndio, nikachaguliwa hapo. Nikakutana ndio na father wa missionary White Fathers. Basi nikawa active, tunaimba, tunasali Jumapili joint masses zilikuwa nzuri sana.
Ndio.
Hapo habari za wito yani sikumbuki kwamba napaswa kuendelea na wito.
Ndio.
Nafika form 6 tunafanya misa za kuombea mitihani.
Ndio.
Kuna father mmoja alikuwa anaitwa Father Gabriel Kalumanzira, tulimzoea Father Gabriel Delomie, ni Mkanada. Alikuwa anafanya kazi kwenye kituo chetu kimoja hapa Tabora kinaitwa Student Center.
Ndio.
Kwa vile father akaja wakati wa mahubiri yake, amemaliza mahubiri, mwisho akasema, jamani ninyi wote kuna wito mbalimbali. Najua wengine mnapenda kwenda chuo kikuu na wengine na nini mnataka shughuli mbali, lakini kuna wito wa upadre. Wanaopenda upadre jimbo la Tabora, mnaona sisi ni wazee, jaribuni kufikiria mara mbili. Ndio hapo akili kuna kitu kaingia moyoni pa. Baada ya kumaliza misa nikamfuata. Nilimfuata nikamweleza. Nikamwambia ulichosema kile hivi kinawezekana? Akasema ndio inawezekana. Nikamwambia kwa kweli, nikamweleza historia yangu kwa ufupi, tumesimama tu. Nikamweleza mimi nilikuwa seminari lakini mambo ya seminari yalishanikatisha tamaa. Ila ulivyoniambia naona kuna kitu fulani. Sema huyu ndio Mungu anakuita. Basi akanishauri maliza mtihani kwanza. Ukimaliza mtihani njoo tuzungumze. Sasa kumbuke nazungumza na huyu father, yule rafiki yangu niliyesema kwamba tulisoma wote mpaka form 4 tukaachana, naye amepangwa Tabora Boys, tulikuwa naye.
Ndio.
Kumbuke naye ni ex-seminarian na mimi ni ex-seminarian.
Ndio.
Tumeshapanga kwenda chuo kikuu Dar es Salaam tukachukue sheria. Mwenzangu alikuwa na influence kubwa, akaniambia twende chuo kikuu. Tukasema tukimaliza mitihani tunaenda chuo kikuu. Kwa sababu Tabora Boys kufaulu ilikuwa ni sio jambo la kuulizana, la kushangaza, ilikuwa tuna uhakika wa kufaulu.
Shangaza.
Sasa tayari mimi nimebadilishwa mawazo na huyu padre. Mwenzangu anajua tunaenda chuo kikuu.
Kumbe wewe umebadili gia njiani.
Nitamwagaje sasa?
Ndio.
Nitamwambiaje? Kwa hivyo tukamaliza mitihani. Baada ya mitihani nikamwambia si mwenzako nabaki. Na kweli nilikuwa nabaki kwa sababu kubwa nilikuwa sina nauli. Kumbuka wazazi, ile fedha niliyopata kwa Father TM kutoka Uwemba ilikuwa ya mwaka mmoja. Mwaka wa pili sikuwa na hela yoyote na sikuwahi kutumiwa fedha yoyote. Kwa hiyo marafiki walikuwa wananitunza, nikaendelea hapo. Na ni vijijini kwetu.
Wazazi walikasirika baada ya swala lile?
Hapana, ni kwamba hawajui watumije fedha. Yaani siku hizi tunaongelea mifumo iko rahisi.
Nahisi sasa hivi.
Lakini wakati ule kwanza wanawaza Tabora hiyo fedha itafika.
Wanataka wamkute mtu anaenda Tabora umkabidhi fedha ndio aifikishe. Kwa hiyo mimi sikupata hiyo, lakini watu wema walinitunza kwa sababu nilikutana wenzangu, marafiki wakawa wananitunza na nini, na familia fulani fulani hapa Tabora nikakutana nazo, nikafahamiana nazo kwa sababu nilikuwa napenda kuimba hapa jimboni, wakanitunza sana.
Ndio.
Sasa mwenzangu nikamwaga, nikamwambia bwana, mimi nabaki kidogo. Sikumwambia kama nabaki kwa sababu ya wito, nabaki kwa sababu sina nauli.
Ndio. Ndio.
Ndipo hapo nikaondoka, mwenzangu akatangulia, mimi nikaenda kwa father huyu, Father Gabriel. Alikuwa anaishi Makokola, parokia fulani huko upande wa chini huko jimboni hapa.
Ndio.
Ile padre nilivyoenda kwake akaniuliza historia yangu, nikamueleza, nikamwambia mimi ni mtoto wa kwanza, halafu pili kule nyumbani nadhani hawataruhusu. Yaani mimi ndio nimeenda shule mpaka form 6, hakuna mwingine, hawataniruhusu. Padre akanisikiliza akasema ngoja nikupeleke kwa askofu. Wakati ule ni askofu marehemu Gurunde.
Ndio.
Sasa askofu marehemu Gurunde ni mzaliwa wa Iringa, anajua maeneo yale ya Njombe na kote kuna namna ya complications.
Ndio.
Akaniuliza, nikamueleza. Alichoniambia kidogo tu akasema, usiwasemee wazazi. Mimi hoja yangu ilikuwa ni kwamba wazazi hawatakubali kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza, halafu huku ni mbali.
Ndio.
Napenda kuwa padre, lakini sasa wazazi watakubali kweli? Basi askofu akasema usiwasemee wazazi, wewe nenda kawasimulie kwamba mimi nataka kuwa padre. Wapi? Tabora. Wakikataa watii, wakikuruhusu njoo. Sasa kumbuke tunaongea hivyo, sina nauli Na sijui nitatokaje kurudi nyumbani, na sina communication yenye nyumbani.
Ndio.
Wazazi hawajui nafanya nini, hawajui kama nimemaliza shule. Basi mimi nikamwambia basi askofu, naomba baraka. Hiyo kwa kweli sijui kitu gani kilinipeleka. Unajua kuongea na askofu ni yani niliona nimeheshimiwa sana.
Ndio.
Basi naomba baraka, nikapiga magoti pale akanibariki. Natoka mlangoni kwake akarudi akasema subiri kidogo, wewe kijana subiri kidogo. Alikuwa anapenda kuuliza wewe bwana mdogo, subiri kidogo.
Ndio.
Basi nikasubiri. Alivyorudi ndani akachukua bahasha akanipatia, akasema unapoenda hii bahasha ikusaidie nauli ya kwenda, lakini kama wazazi watakuruhusu kurudi ikusaidie kuja, kuna fedha humu, lakini wakikataa hiyo fedha ikusaidie kwenda chuo kikuu.
Ndio.
Sikufungua ile bahasha, nikamshukuru, nikarudi kule parokiani Makokola. Kufika kwa padre kule, kumbe ameniandalia ticket ya train mpaka Dar es Salaam, halafu akaniwekea na fedha kidogo nyingine ya mpaka kwenda Njombe. Fika kufungua bahasha ile ilikuwa na 250,000. Sasa wakati 250,000 sikuwahi kuishika fedha nyingi namna hiyo.
Ndio. Bahasha alikupa Askofu Ngulunde.
Ndio Ngurunde, ndio nikaweweseka sana.
Ndio.
Yaani nikasema Mungu kumbe anafanya kazi kwa namna. Ndio hapo nikapata moyo. Nikarudi nyumbani. Kufika, cut short the story. Kufika nyumbani, nakumbuka ilikuwa jioni, nimekuta baba mama hapo kule tunaota moto kwa sababu ya baridi.
Ndio.
Nikawaambia jamani nimerudi. Karibu karibu mtoto wetu na nini. Basi ilikuwa mazuri sana.
Mapokeo yalikuwaje?
Kwa kweli kila mtu anadima.
Ndio.
Kumbuka miaka miwili sijaonekana.
Mwaka gani mpaka mwaka gani wao?
Ilikuwa mwaka 96 mpaka 98.
Nane. Ndio.
Nimekaa hapo wala wazazi hawajawahi kuniona, wadogo zangu hawaja kuniona. Kwa hivi wazazi walikuwa wanasema nimeshakuwa kidogo, nimebadilika mambo ya shule na nini. Wazazi walifurahi sana. Basi siku hiyo nikalala, siku ya pili nikakaa, siku ya tatu nikaamua kuwaambia, ilikuwa asubuhi. Nikamwambia jamani, mwenzenu nimekuja, natamani niende seminarini upadre. Baba hakulipokea. Baba kabisa hakulipokea. Na alisimama kwenye kiti. Alikuwa amekaa hivi, hakujibu neno, akasimama.
Akaondoka.
Akaondoka. Na bahati nzuri mama namfahamu mume wake. Akaniambia, tunaona babako, yani hapo ameshaongea kwamba hayuko tayari. Kwa hiyo likaja wazo lile kwamba askofu aliniambia kama wakikataa niende chuo kikuu, kama wakubali nirudi.
Oh, ndio.
Kwa hivyo la kwenda chuo kikuu likarudi tena. Sasa naenda chuo kikuu. Nikakaa kimya. Sababu ameonyesha, mama amenitafsiria kwamba kusimama kwake maana yake hayuko, kwa hiyo mazungumzo hayakuendelea.
Tayari.
Basi nikaendelea hapo kwa sababu nilikuwa napenda kwaya na muziki, nikaenda kwenda parokiani, nafanya shughuli zangu, naendelea, nasubiri matokeo ya form 6. Kabla matokeo hayajatoka, ndio Mungu anavyoongoza, naona kabisa ni wakati mwingine ni miujiza, sio kwa nguvu zetu.
Ndio.
Kabla matokeo hayajatoka, nikaambiwa na mama, ilikuwa asubuhi, anasema kwamba leo tumeitwa na paroko. Tumeitwa na paroko kule parokiani. Baba na mama wameitwa na paroko.
Ndio.
Bas mimi sikutekea. Sasa si wameitwa na paroko au kwa kweli na paroko sikuongea naye chochote kwa sababu wazazi wameshakataa sana, nikienda kwake kufanya nini?
Na wewe uko na mawasiliano yoyote?
Mimi nasubiri kwenda chuo kikuu na hela ninayo, kumbuke na nauli ya kwenda chuo kikuu tayari. Wakati ule ilikuwa ni hela nyingi ya kutosha tu. Basi wameitwa kule, waliozungumza mimi sikujua walizungumza nini. Nilikuja kujua baada ya upadre. Walivyorudi siku ya pili yake nikaona baba na mama wameniita, wakasema, lile wazo lako la kwenda seminari kama nataka basi tusikuzuie, nenda.